UCHEBE, vipi ndugu yangu?
Ah, fresh.
Mambo yanaenda?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mmeenjoy, mmefurahi, mmeburudika au kwako hujaenjoy?
Yaani unajua katika vitu kama hivi, yani hizi mechi ndogo ndogo kama hivi, kombe kombe vya mbuzi mbuzi tunasema wenyewe. Tukija kufanya mazoezi kama hivi, kwa sababu tumekaa benchi muda mrefu, tumekosa match fitness, leo tumekuja tumefanya kidogo warm up. Yani hivi ni warm up, yani mazoezi madogo madogo vidogo kuweka misuli sawa kwa ajili ya mechi zijazo ambazo zinaweza kutupa challenge kidogo ya.
Hii leo ilikuwa ni warm up.
Hii ni warm up tu, yani mazoezi madogo madogo ya kuweka misuli sawa, viungo viwe sawa nini. Wachezaji ambao hawakupata match fitness muda mrefu, umewaona hapo leo katika performance wanacheza vizuri, wamejitafuta, kujiweka katika ubora ili mradi tukutane katika mechi zijazo ambazo kubwa kubwa ili waweze kufanya vizuri kimataifa.
Mmeanza na tano kwenye mchezo huu wa raundi ya kwanza hii. Pengine tarajia makubwa kwa sababu nyinyi ndio mabingwa watetezi wa ile kombe la Azam Sports.
Yeah. Tutarajie makubwa na pia hizi kwa tano tano ishakuwa ni kawaida yetu. Hakuna mtu ambaye tumekutana naye ambaye amekuwa mbovu, hana ubora wa aina yoyote ambaye ameweza kupigwa chini ya goli tano. Mtu yoyote ambaye hana ubora tukutana naye sisi, timu kubwa, quality kubwa, basi lazima apate tano, na tano tano hizi inakuwa ni mwendelezo. Yaani ni season kama wanavyoona Korea katika season zao. Kwa hiyo hii ni season kwa yoyote anayekuja ajiandae kupata goli tano. Yeah.
Mmeenjoy kwa kiasi gani nyie kama mashabiki, kwa sababu mlimisi timu yenu kwa muda mrefu, japo wamesema kwamba leo ilikuwa ni kama mazoezi pasha pasha?
Unajua katika kupashapasha misuli kwa mimi to me leo sijaenjoy sana kwa sababu hii mechi nilitarajia nitapiga 12, 13, 15 bila.
Mliwachukuliaje hawa Housing hawa?
Hawa ni watoto wadogo, yani tuseme tubadilishane, tucheze na Yanga B au Yanga D huko, yani wasiojua mpira kabisa. Unajua hawa ni watoto wadogo kabisa ambao wanajifunza mpira. Hata wao natumai kukutana na Yanga Africa wameenjoy, kwa sababu unapokutana na timu kubwa lazima uenjoy, kwa sababu timu kubwa inakufundisha vitu vingi. Unakutana na Diarra, unakutana labda na Pacome, unakutana na Skud Makudubela, unajifunza mpira, unajifunza vitu vingi. Kwa sababu kwa mtu ambaye hajui kupiga pasi basi leo amejifunza pasi kutoka kwa Sure Boy. Kwa mtu ambaye hajui kufunga basi leo amejifunza kufunga kutoka kwa Clement Mzize. Nimeenjoy, yeah.
Nini kinafuata sasa? Hatua inayofuata ni kule Kaitaba dhidi ya Kagera Sukari. Mnakwenda kuendeleza moto wenu kwenye ligi kuu?
Moto ni ule ule na wajiandae tu kwa Kaitaba, wajiandae watu ambao wote ambao tunakutana nao kwa hii tumeanza na haya ni lashalasha, ni mazoezi, ni kama ni mvua ni lashalasha. Watu ambao tunakutana nao na tunaendelea kuongeza magoli, na hizi goli tano sio kwa huyu tu ambao namuona hapa. Tulianza kwa Simba, tulianza kwa nani, na hao wote ambao tunakutana nao hapo ambao mechi ambazo zinakuja mbele yetu wajiandae kwa tano tano. Kwa hiyo hii effect wajiandae tu na hii wasiwe wagumu wagumu, hii ni endelevu. Kwa hiyo wakae kwa kutulia. Yeah.
Asante.